Ijtimaa ambayo tunaitangaza itakayofanyika tarehe 2 na 3 na 4 Februari huko Pemba. Wale watu wa Ijtimaa wanajua, hata umwambie wapi anakwenda tu. Kwa hiyo tunawatangazia kule Pemba tarehe 2, 3 na 4 kutafanyika Ijtimaa ambayo mwenyewe Daktari Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na tunamwombea rais wetu huyu, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na umri mrefu, aweze kuhudhuria katika ijtimai hii ili aweze kutupa nguvu zaidi. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu waweze kuhudhuria kwa wingi. Siku zote tunafanya hapa Dar es Salaam kama mnavyoona, kila mara tunafanya hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nimemwambia wewe bwana, wewe kila siku Dar es Salaam shekhe, tubadilishe. Tubadilishe. Tunapozungumza sisi manake ni kwa maana ya Tanzania nzima, na hii sisi tunaishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mambo yaendelee. Kwa hiyo mambo yanaendelea, yataendelea Zanzibar, lakini Pemba. Kwa hiyo mnatakiwa Waislamu mfike pale, mtasikia mawaidha mbalimbali. Hata mashekhe mliowaona wote hapa wa BAKWATA tunatarajia wengi wao Mungu atawapa taufiki, watafika. Mtakwenda kusikiliza kule nyadhi mbalimbali. Mtakwenda kusikiliza nyadhi mbalimbali na mambo mbalimbali na hutuba mbalimbali ambazo zitatolewa kule. Na mashekhe wa wilaya na mikoa, kata, maimamu, tunaomba watangaze hii ijtimai ya tarehe 2, 3 na 4 Februari. Ni utaratibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ambao tumeuanza chini ya ofisi ya Mufti, na kwa sababu ni mambo ya dawa na tabligh tumeyategemeza kwa mudiri wa dawa wa tabligh Al-Habib Sheikh Arif Suria. Mwenyezi Mungu amjaze kheri kwa usimamizi wake, manake tumempa asimamie na amesimamia vizuri kama tulivyokuwa tunatarajia. Mwenyezi Mungu amjalie na ampambe na amtengeneze aweze kuutumikia Uislamu.